Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya 4 mwaka wa 2024. Robo inayosema mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Katika mfululizo wa masomo haya juma hili tunaenda kuliangazia somo la 8, somo linalosema kutimiza unabii wa Agano la Kale. Hii ni Sabato mchana ya Novemba 16. Juma hili tutajifunza katika Yohana Mtakatifu sura ya 5 aya 17, aya 20, aya 36 hadi 40, aya 46 na 47. Yohana Mtakatifu sura ya 13 aya 18, Yohana 17 aya 12, Yeremia sura ya 2 aya 13, Zekaria sura ya 9 aya 9 na Yohana Mtakatifu sura ya 8 aya 12 hadi 30. Fungu la kukariri linatoka Yohana sura ya 5 aya 36. Neno la Mungu linasema, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Tunaweza kuona tena na tena katika kitabu cha Yohana mambo yote Bwana Yesu aliyoyasema na kufanya yaliyofunua kwamba ndiyo Masihi alikuwa amekuja Israeli. Naye alikuwa amekuja kwa kweli kama mmoja wao, Myahudi aliyezaliwa katika Bethlehemu kama maandiko yalivyotabiri. Hata hivyo, kama Yohana alivyoandika, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Yohana sura ya 1 ya 10. Alikuwako ulimwenguni, ulimwengu ulifanyika kupitia kwake yeye, licha ya hivyo ulimwengu haukumtambua yeye. Hiyo ni kauli ya kushangaza, na kama tuwezavyo kuona katika Yohana na katika vitabu vingine vya Injili, watu wengi hawakumjua yeye hata ingawa iliwapasa wamjue, hasa kwa sababu ya yale yote ambayo Bwana Yesu aliyasema na kufanya. Na hata zaidi ya hayo, kwa sababu maandiko ya Agano la Kale yalielekeza kwake yeye. Juma hili tutatazama kwa njia nyingine zaidi ambazo kwazo Yohana alimfunua Yesu kama Masihi. Na pia tutaangalia kwa nini baadhi ya watu waliendelea kumkataa licha ya sababu zote zenye nguvu zinazomthibitisha yeye kama Kristo. Tunaweza kujifunza nini kutokana na makosa yao? Jifunze somo la juma hili unapojiandaa kwa ajili ya Sabato ya Novemba 23. Siku ya Jumapili tutajifunza ishara, kazi na maajabu. Jumatatu, nafasi yenye mamlaka ya maandiko. Jumanne, unabii wa Yesu katika Agano la Kale sehemu ya kwanza. Jumatano, unabii wa Yesu katika Agano la Kale sehemu ya pili. Alhamis, wa chini. Hili ni somo la 8 la robo hii, somo lililo na kichwa kinachosema kutimiza unabii wa Agano la Kale. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.